Wanawake wa Tanzania sijui kama hawanioni au mnaogopea hii tumbo eh?
Wanaogopa heavyweight.
Sasa mi nimeshapata hata message za watu wengi, hata wanawake, lakini wanaweza kuwa ndugu zangu. Mimi am married, niko na watoto wawili, niko na project mbili, kuitoa Yanga na kumbeba Hamisa Mobetto.
Buchuti, unasema? Project ya kwanza
Naiondosha Yanga, ili naenda Burundi na Hamisa Mobetto.
Unadhani inawezekana? Na Mobeto yuko na Master Stephane Aziz Ki. Labda unaweza ukawa huna taarifa.
Kama nimekubalisha Watanzania wakajaa uwanja, tashindwa na Hamisa Mobetto kweli?
Kumpa maneno.
Sasa nakuuliza.
Riski unayo?
Hapana riski, kipaji.
Pesa, kipaji.
Mimi nakwambia pesa ni mindset.
Bana, pisha mbele huko pashako kubaya. Muda mchache unalia huku nasimulia. Bana, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Najikung'uta upupu. Aga. Bana, niko na Arsenal Buchuti, msemaji wa Vital'O ya Burundi. Mtu mmoja bingwa wa uzito wa juu.
Dede, Dede.
Unajua unaitwaje? Bingwa wa uzito wa juu.
Dede, Dede, unajua Dede kwanza unashambulia vibaya sana Dede.
Heavyweight.
Dede, Dede unajua unashambulia vibaya sana.
Anaitwa bingwa wa uzito wa juu Buchuti.
Tumuite heavyweight.
Heavyweight jina lake hilo anatokana. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kama dawa.
Bwana, ile niko usiku jana Sinza. Naangalia hii kwenye boda boda.
Wewe ni paparazi sasa.
Kwenye boda boda usiku saa 5 ulikuwa unatoka wapi?
Mimi asubuhi natembea kwenye gari, usiku natembea kwenye bodaboda.
Sinza ulikuwa unafanya nini?
Kuna jamangu wana Yanga, wana Simba wananipigiaga, wananiambia tuchangie. Alafu tunaongea. Nimekuwa naongea na masponsor wenye wana project ya kutumika na mimi kama as a brand ambassador, hata kama naishi Bujumbura, wakaniambia tuna project ya kutumika na wewe. Naona kuna watu wako na mavazi wanataka kujilikanisha, kuna watu wako na makampuni ya gari, kuna watu wako na ma spare parts, watu wengi wako na business. Hivi najuana na watu wengi hapa Tanzania, na kuna watu wanawaza kuwekeza Burundi hapa kama
Kwa siku chache ambazo umekaa hapa ushapata ubalozi. Wewe unaitwa ubalozi.
Kwenye nimefika hapa niko na watu 2000 kwenye Instagram, hivi niko na watu 8,000. Napata message kutoka kwenye Instagram, watu wananiambia tunaweza ongea kwenye tupe namba yako ya WhatsApp, tunaongea. Kuna mazawadi ya wafans napewa pia, tupe voda yako.
Watu gani sana wamekupa zawadi bwana Buchuti? Sogea mbele.
Watanzania wote, siwezi sema kama ni timu kwamba kila mtu ananipa. Kuna watu walinipa zawadi eti tumesikia kama taingia Islam. Kuna watu waliniambia wanafurahi kuwa niko nachangamsha soka ya Tanzania. Ni wengi watu wako wanapana zawadi tofauti.
Sasa Sinza bwana, mimi nilikuwa nataka nifahamu Sinza jana ulikuwa umefuata nini kwenye bodaboda usiku saa 6?
Pale Sinza Mall.
Sinza Mall hiyo.
Au unaenda kitambaa?
Sinza umeionaje?
Yeah, mimi sikuwa najua kama watu wameiona, lakini wengi wameniomba maselfie.
Mitaa ya kitambaa hiyo.
Nikasema hapa kazi na kufa.
Au,
Naenda usiku muda saa 5 nawaza niko peke, lakini watu wanaambia semaji.
Umeionaje Sinza ile?
Sinza Mall nimependa sana. Dar es Salaam kuna maendeleo. Ndio maana nimesema kwamba hii sio Dar es Salaam, ni London, mji wa football ya Tanzania.
Hii imekuwa?
Imekuwa kama London. Naona watu wanatumika masaa 24 kwa 24. Na maendeleo yako, piko amani, piko nasema watu wanafanya business. Naona kwamba kila mtu anajua kama yuko na kipaji. Ni vizuri sana, nimeona hapa Tanzania. Kila mtu yuko na kipaji tofauti ya wengine.
Ulikuwa unaniambia bwana kabla amjaondoka Vital'O Tanzania, ulikuwa unatamani kupata mechi na mnyama.
Nikicheza na Simba afu naichinja chinja, tafurahi nikirudi Burundi.
Simba Sports hii walosajili usajili wa bilioni 7 ya moto.
Hii inaweza pigwa na Yanga bao 4, lakini mimi nitaiondosha. Nikimaliza kazi yangu ya kuiondosha Young Africans, naomba mechi ya kirafiki Simba. Sasa tutajua Simba wa Tanzania na Simba wa Burundi nani Simba.
Hapo wote ni Simba nyinyi.
Yes. Nasema nataka Simba ya Burundi na Simba wa Tanzania wakutane.
Nani bingwa, nani kiboko?
Kwa kisasa nimeshasema kwenye wanahabari, Simba ni bora Afrika, wako kwenye taswimu ya 7. Lakini Yanga ni bingwa na ni kingi hapa Tanzania, wako na miaka 3 mfululizo wanabeba kombe. Sasa mimi nataka maendeleo. Watu wengi wameniuliza, jua nini usiende Big Star? Mimi kama Singida Big Star ni pusi, mimi naifanya Lion.
Singida ni
Kama ni pusi sasa hivi naweza ifanya Lion.
Oh, kwa nini unasema hivyo?
Naona. Lakini mimi naweza penda kutumika na timu inacheza Champions League. Nzuri sana.
Lakini Simba ni hatari.
Hatari imepigwa 5, mimi nimepigwa 4.
Kwa hiyo kidogo nafuu wewe.
Kwanza mimi bora mimi. Na tena mimi ni mgeni.
Wewe ni mgeni.
Ningekuwa mwenyeji napo.
Bora wewe uliopigwa 4 mgeni.
Imenionyesha kwamba ningekuwa NBC ningekuwa wa pili au wa tatu kwenye NBC au wa kwanza. Mimi kwa kulinganisha mimi nimepigwa na mtu mwenye ananishinda budget. Simba na Yanga wako sawa budget. Lakini
manake Azam kwanza naye kapigwa 4-1.
Anapigwaga na budget yake.
Na budget yake. Simba akapigwa
na budget yake.
Wewe ukapigwa mgeni kwanza.
Ni kama mtu yuko na baskela anacheza na mtu yuko na gari. Unasikia pako tofauti.
Kwa maana kama ungekuwa katika ligi kuu soka Tanzania bara NBC ungekuwa wangapi, nafasi ya ngapi?
Mimi kwanza ningekuwa Big Four. Na ningekuwa napigania nafasi ya kwanza au ya pili au ya tatu au ya nne. Ndio mara kwanza Watanzania wanaona wachezaji chipukizi wanatoa mpira kwenye goli wanafikisha kwa wengine goli bila kunyang'anywa. Hata Kaizer Chiefs ikifanya vile mbele ya Yanga. Lakini Vital'O imemiliki mpira. Tumekosa mchezaji wa kumalizia. Sasa hii mechi bora niingie nipige hata bao 2.
Upo na mpango we timu ya Vital'O, umesema bajeti yenu ni ndogo. Uko kwenye mpango, kuna makampuni mengi Tanzania, unaweza kuomba labda makampuni aje wekeze Burundi kwa sababu mpira ni biashara.
Sisi unaona tuko tunasonga mbele. Tunaona kwamba Tanzania piko soko la kibiashara, na sisi biashara kubwa sana, budget yetu ni kujulikana. Hivi kila Mtanzania, hata mtoto wa miezi 2 Mtanzania anajua kama Vital'O iko Dar es Salaam, iko Tanzania, si ndio?
Ndio.
Hiyo ndio mtaji wa kwanza, anajua kama semaji yupo. Sawa? Manake sisi ni vizuri tuwe na mapartnership na timu za Tanzania zote. Sisi ndio tunacheza mechi na Yanga, tunalipisha mzunguko 10,000 na watu wanayala. Hiyo ni rekodi. Inaonyesha hiyo ndio East African Derby.
East Africa kati ya Vital'O na Yanga.
Derby Kati ya Vital'O na Yanga. Watu sasa Simba na Yanga wanalipaka 10,000 kuingia. Sasa unasikia sasa mechi ya 10,000 maana level. Unaelewa? Hata hii mechi najua
level ya Vital'O na Yanga na wakicheza Yanga na Simba. Uchuti.
Eh?
Level ya Vital'O wakicheza na Yanga na level ya Vital'O ya Simba wakicheza na Yanga, manake ya Vital'O na Yanga ni kubwa.
Yes, manake level Micha anaweza omba mji wa Dar es Salaam Christmas waandae mechi, wa invite Vital'O, wa invite APR, wa invite timu ya Uganda na timu ya South Sudan na ya Congo na timu bora tatu wacheze mchezo hapa. Kama tutacheza final utacheka aje mtu mwenye amepigwa 4 na wewe umepigwa 5? Sisi tumepigwa 4 na pima wewe penalty. Ile penalty sio tunahesabia kama tumepigwa 3. Na budget yetu hatuwezi sema tumefungwa. Sema si ndio tumefunga.
Bwana vipi mpaka sasa hivi hujapata bibi hapa Tanzania?
Hawa wanawake wa Tanzania sijui kama hawanioni au mnaogopea hii tumbo?
Wanaogopa heavyweight.
Sasa mimi nimeshapata hata message za watu wengi, hata wanawake, lakini wanaweza kuwa ndugu zangu. Mimi am married, niko na watoto wawili, niko na project mbili, kuitoa Yanga na kumbeba Hamisa Mobetto.
Uchuti unasema?
Project ya kwanza
Naiondosha Yanga, ili naenda Burundi na Hamisa Mobetto.
Unadhani inawezekana? Na Mobeto yuko na Master Stephane Aziz Ki. Labda unaweza ukawa huna taarifa.
Kama nimekubalisha Watanzania wakajaa uwanja, tashindwa na Hamisa Mobetto kweli?
Kumpa maneno.
Sasa nakuuliza.
Riski unayo?
Hapana riski, kipaji.
Pesa, kipaji.
Mimi nakwambia pesa ni mindset. Sawa. Mimi naweza jaza uwanja wa stadium na narudi nyumbani sina pesa, for example, lakini mtaji ni mindset.
Sasa utashindaje na Mobeto?
Wanipe dakika 2 na Mobeto bila management yake, face to face, ndo mtaji, bila bodyguard.
Ana kwa ana. Bila bodyguard.
Sawa.
Arsenal Buchuti.
Sawa. Mimi nilikuwa napenda zamani Paula Kajala, lakini wameshamubeba. Sawa.
So huoni kama hii akisikia Stephane Aziz Ki inakuwa inamtia hasira sana?
Sasa yule si mwanaume, mimi ni mwanaume. Kama Hamisa Mobetto ataniomba nifanye gym, nitafanya gym.
Akisema bwana anataka six pack.
Hii kitambi na meza.
Six pack anataka.
Na meza. Nafanya training miezi 3. Nakula majani. Nampata Mobeto.
Azizi anasikia Kifaransa. Unamwambia nini Azizi pale kuhusiana na Hamisa Mobetto? Kwanza kuelekea kwenye huo mchezo kuhakikisha kwamba umesema mnamtoa, lakini umwambie kwamba unaondoka na Mobeto.
Azizi na Kiingereza na kijua.
Hata Kifaransa ndo anasikia vizuri.
Azizi Ki mon frère. Il faut gagner le match, sinon moi je vais amener ta femme. Wewe utajua Kiingereza. Sasa ule lakini hawako married.
Kifaransa anasikia.
Ni watu wanapendana. Ni official. Okay.
Uone kwenye tuzo alienda naye.
Azizi Ki. We have a game that Saturday. If you don't win, I will go with Hamisa Mobetto. You agree?
Amekusikia.
Yes.
Amekusikia.
Lakini I like younger players like Dube. Dube, he play very well.
Yes, Dube.
There's Dube, Azizi Ki, Yao, Eli, and other players. They are very professional. Yes.
Mimi nataka tumalize na hii.
Namuogopa Ally Kamwe. Anachezeaga nyuma sana.
Anachezeaga?
Nyuma sana. Yule ndo naibu yake yangu kwa wasemaji Afrika. Mimi ndo rais.
Wewe ndio rais.
Nasema wameniuliza naogopea nani? Mimi najua Ally Kamwe ndio mchezaji wa 12. Sawa, na anacheza vizuri sana nyuma ya uwanja. Sasa watu kama wanafanya kazi nzuri, wapeni maua. Si ndio?
Ndio.
Kama mtu anafanya kazi, tumewahi kuona wa spokesman wazuri. Mimi nilianza 2015, tumewahi kuona Nugas naye namheshimia sana. Nimewahi kuona Manara amenipokea kwake. Right. Na Kamwe kuna future.
Mediali.
Ukishakuwa pembeni ya FC Said. Sawa. Kama unataka mafuta, unayasogelea. Ndio. Sasa kuwa na watu wa connection, naona kuwa na pesa. Sawa. Kama nyie mnapata project ya Simba na Yanga, kama watawapa exclusive, mnakuwa mnapata views na dola. Ndio.
Ndio.
So ni vizuri sana na nimshukuru sana Said kwa kunipongeza kwa kazi nimefanya. Uwanja wa Tisha ni mtu iko na experience kubwa. Na mngojee mtaona mechi mzuri. Hata kama tunaweza pigwa ni football, lakini tumejulikana. Sawa, na tumepata wa fans. Hivi watu walijua nchi yetu Burundi. Si ndio?
Ndio. Mfano ukapewa ofa hapa sasa hivi, kuna ofa ya Simba ukawa msemaji na ofa ya Yanga, wote wanakuhitaji bwana, kwa namna ambavyo uwezo wako umeonyesha, umejaza uwanja, umesema hapo umeweka rekodi. Unachagua ofa wapi?
Mwenye kwanza atanipa thamani, yote ni maongezi. Sawa? Cha pili naenda kwa mwenye ananipa kazi na bei nzuri. Sasa naweza sema kwamba Yanga wako na kifua mbele. Sawa, nimeshaona message mengi. Nikiona mtu ananiambia kama nimepewa suti, Naona kama ni mwana Simba na visema. Sasa wana Simba, kama Yanga wanipa suti na mwesi mnunue viatu.
Ukamilishe.
Sasa na Singida na Azam wauze shesheti.